Kweli tutakaloweza kuliwasilisha kwamba kuna haja ya kuwachukulia hatua wahusika wa TARURA ambao ndio mimi naona ndio wa msingi, kwa sababu wao ndio waliomtafuta mkandarasi, wao ndio waliosimamia, wao ndio kila kitu, kwa sababu hata hiyo kusimamia wanasimamia wao, na barabara yenyewe haifiki hata kilomita 1, make 0.9, make hata moja haijafika. Mwaka mzima fedha ipo, kila kitu kipo, wasimamizi wapo, and yet barabara haijamalizika. Wakamilishe hizo barabara kwa muda ambao unaotakiwa, na sisi tutapita tena, lakini wahakikishe kwamba wale makandarasi waliowapa hizo kazi basi wanawafuatilia kwa makini, alimradi tu barabara hizo ziweze kukamilika, tena zikamilike kwa kiwango kile kinachotakiwa. Lakini kwa ujumla barabara ambazo zinashughulikiwa na watu wa TANROADS, kwa zile tulizoziona, basi ziko vizuri na zinatia moyo, na sisi tunawapongeza watu wa TANROADS kwamba wanaweza wakafanya kazi nzuri katika. Kwa watu wa TARURA ukweli wanabidi lazima wabadilike. Kama hawakubadilika basi na barabara watazozijenga aidha zitakuwa hazina viwango, lakini zitapita muda ule ambao unaotakiwa. Na tukumbuke kwamba tunachokwenda ni kipindi cha mvua, na tushaambiwa kwamba kuna kuja mvua za El Nino. Kwa hivyo kama barabara zile hazikukamilika, madaraja yale hayakukamilika vizuri kwa wakati, basi shida itakuwa kubwa na maeneo mengine yatakuwa hayawezi kupitiwa.
Tunapaswa pia kujiridhisha juu ya upataji wa mkandarasi mwenye sifa. Moja ya changamoto kubwa ya miradi yetu ya barabara ni kuwa na wakandarasi wasanii wasiokuwa na sifa. Na ni lazima tutambue kwamba kama maelezo yako mwenyewe Injinia wa TARURA aliposema, hii barabara ina umuhimu mkubwa wa kiuchumi pamoja na kijamii, lakini pia ina athari kisiasa, kwamba tunaichonganisha serikali na wananchi na chama, kwamba kinalaghai watu kila siku, kinatumia kama miundombinu kama ni njia ya kutafutia kula, jambo ambalo haliko sawa sawa.
Changamoto kubwa ni ipo kwa mkandarasi kutokana na nguvu, maana nadhani hana uwezo wa kutosha kuweza kumaliza kazi. Hiyo ndio changamoto kubwa, japokuwa kulikuwa na changamoto ya mvua mwanzoni, sababu ilianza kipindi cha mvua, lakini pia kuna kipindi alichelewa mambo ya kushughulikia VAT exemption.